Member of Parliament, Kilome constituency. Today is a great day for us, we as Kenyans, and I want first to appreciate the people of Kitise, Kithuki Ward for voting for our candidate, our Wiper candidate, overwhelmingly. And this one will be extended to Machakos County. We are on 18th, we have urged the Machakos people to turn out in large numbers so that we can make a difference. We want to have at least 90% of our winner, who is Kavindu, Madam Kavindu. And this will be a repeat of Kabuchai and Matungu polls. 2 weeks ago, we were in Kakamega, Bungoma, with our party leader, Wiper, His Excellency Kalonzo Musyoka. And we also talked to the Mulembe community that they should not let any seat go. And I want to congratulate them, the Mulembe community, for standing with our words. And the same has been extended to Makueni, and it will be extended very soon in Machakos. So that coalition of His Excellency Kalonzo Musyoka, Wiper, Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Wetangula, and we are also expecting others, will sweep 2022 general election. And the president will be among those one I've mentioned. Thank you very much.
What is your take on the
In Makueni, there were no chaos. We experienced some chaos in Matungu and Kabuchai. I can say that it is very unfair for somebody to beat an IEBC official. That one we condemn. We cannot allow that. And I think the necessary action should be taken on that. There were still other chaos, and I understand people are trying to guard their votes. So they can do it in a better way in the future, but I think it was a success for all of us. Thank you.
Wahenga wakasema ni mawingu. Unaona kitanda, imeanza kutanda sasa. Kwa hivyo itakuwa natural. Itakuwa natural kabisa tukiendelea mbele. Lakini hatuna ubaya na yeyote. Sisi hatuna ubaya. Lakini hatutaki nchi pia inyakuliwe na wale ambao za kazi, kazi bila wizi. Wezi tunawajua. Na tutawatambua. Thank you. Nimeongea na ndugu zangu hawa, hata saa hii nimempigia Gideon Moi na naona ako Garissa. Amekaa sana upande wa Garissa. Yeye hakuwa na candidate, lakini mimi na yeye tuliunga wenzetu Ford Kenya na ANC, Kabuchai na vile vile Matungu in Kakamega County. Kabuchai iko Bungoma County. Na hizi ni kaunti mbili za Western Province ambazo zina ushawishi mkubwa population wise na kila kitu. Nataka niwapongeze kwa kupigana vita vya kiajabu vya kidemokrasia. Na wao wakatufunza vile vile. Hapa tumejifunza kwa by-election hii ya Kitise, Kithuki Ward, kwamba kulinda kura Ni jambo la maana kulinda kura, protecting the vote. Na kwa hivyo hiyo, that is a message, kulinda kura. Hapa kulikuwa na visa vya ajabu. Usiku usiku wengine wanapatwa na mifuko inabeba pesa nyingi, kama nadhani jamaa moja, chief officer moja akatoroka akawacha watu wawili na kifurushi. Mahesabu, polisi ikahesabu ikapata zaidi ya shilingi 165,000. Ushahidi wa kutosha. Lakini watu wa hapa walikataa kuongwa na wakalinda kura. Kwa hivyo nataka niwaheshimu sana Kitise Kithuki Ward kwa mfano wa ajabu. Candidate wa Wiper, Bwana Sebastian Muli, aliibuka mshindi by ile inaitwa overwhelming majority. Yaani wale wengine ukijumulisha zao hazifiki hata karibu robo yake, kuonyesha kwamba watu wa Kitise Kithuki walionyesha wasiwasi kwamba wao walikuwa wanatambua huyu kiongozi wa Wiper kama MCA wao. Nawapongeza sana wote viongozi ambao walishirikiana kwa kuhakikisha kwamba ushindi unapatikana. Na ushindi huo utaendelea hadi mwaka ujao. Ushindi sasa, mwenye kupoteza wakati huu inaonekana iko taabani kidogo. Watu wanaangalia, ukipiga kura saa hii hapa Kabuchai, ukipiga Matungu, ukipiga Kitise Kithuki Ward, unaangazia mwaka ujao. Kwa hivyo watu wameanza kujiandaa. Na kwa hivyo coalition yetu ambayo sisi bado tuko wana NASA, hatujatoka kwa NASA, lakini ndugu Gideon Moi ametuunga pamoja, tunaita Sacred Union. Mtaona mipangilio ya wazi ambayo Mungu mwenyewe ndiye ataipanga. Ndio mimi mwenyewe nikatamka Sacred Union, because naona Mungu ako kwa mipangilio hii. Asanteni. Tu watu walikuwa wakionelea vile nimesema, stakes zilikuwa juu sana, very high stakes. Kwa sababu ukiwa knocked out, kama sasa hapa, sioni mtu ambaye atasimama na muungano katika Makueni County mwaka ujao hatapata ile nasema kwa Kikamba, ona kĩvĩla kya ũkanga ngii, no ĩkĩkwata. Nũndũ ĩmonekie wazi, hawa watu hawaaminiki. Yaani mtu anashikilia shingo ya party leader, na we mwenyewe party leader ako pale, na unasema unapigia mwingine kura. Mtu aina hiyo anaweza kuwa ni kiongozi sampuli gani? So, hiyo fujo ambayo ilishuhudiwa, na naona kwamba wana National Cohesion and Integration Commission wameanza hata kutoa idhini kusema ukiendelea namna hiyo, tutarecommend wewe hufai kuwa kiongozi. Sijui kama kuna support ya kisheria kwa mpangilio huo, we need to check, because at the end of the day, constitution ndio kila mambo, ndio huwezi tu ukamzuilia mtu kwa mambo haya, lakini the constitutional threshold is there, definitely watu watapiga, lakini onyo kwamba hatufai kupigana. Picha iliyotoka pale haikuwa picha nzuri. Kama kuchukua, ati una slap election official. Mama, unampiga tu bure? Hapana. Lazima hatua ichukuliwe hapo.